Mamangu mkwe mimi ana shida. Yaani nimemsaidia analeta nyodo. Nimezipata habari zake huko mtaani. Mimi nimemwonea huruma ile miziwa alowekwa na Mama Franci. Lakini kumbe yeye anaona mimi kama kolo.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako anaitwa Binti Khadija. Huyu ndiye mkwe wa Mama Latifa bwana, yule mama aliyotishwa maziwa makubwa kwelikweli. Tupo hapa kupiga naye story. Tumuulize dada, vipi? Mambo yanaendaje wewe na mama mkwe wako? Habari yako vipi lakini?
Safi za muda.
Za muda nzuri kabisa. Vipi mama mkwe, umeenda kumwona mama yule? Naona kama anateseka sana.
Mama mkwe bwana, mamangu mkwe mimi ana shida. Yaani nimemsaidia analeta nyodo. Nimezipata habari zake huko mtaani. Mimi nimemwonea huruma ile miziwa alowekwa na Mama Franci. Lakini kumbe yeye anaona mimi kama kolo. Yaani najuta ndugu mtangazaji kumsaidia.
Ina maana hajakupa shukurani kwa vile ulivyomsaidia. Kwanza wewe ulimsaidia, ulifanyeje?
Mimi mwenyewe si mtu wa kucheketu. Mimi cheketu cheketu maepe. Kwa hiyo sishindwi vitu kama vile.
Kwa ukafanya.
Nikaenda mimi usiku kama kawaida yangu sikalala na minyonyo yake. Mimi usiku nikafika. Baada ya kufika pale nikamkuta kweli kalala kia sala sala yani. Yaani mpaka namuonea huruma. Ni kwa sababu mimi nimejaliwa roho ya huruma sana ndugu mtangazaji, sikufichi. Sipendi mtu ateseke bila sababu. Umeona? Kwa sababu kama nilimuuliza nilisema mimi sijachukua, nimeonewa. Na mimi sipendi mtu aonewe. Ndio maana nikasemaje, ngoja nifanyaje, nimsaidie. Japo kwa sitomwambia kama ni mimi namsaidia, kwa sababu yeye anasema hataki tena mambo ya kishirikina. Ehe, yeye anamtegemea maombi. Toka aanze hayo maombi, kuna kitu gani ambacho kimepungua? Si vile vile tu kaanza kaita sijui nani, kaita sijui nani, imradi maziwa yapungue. Yalipungua? Hayakupungua. Ndio ajue kabisa uchawi unaendana na uchawi mwenzie. Lakini yeye kakazania maombi, haikumsaidia chochote. Mimi nikaona kama anateseka sana yule mama. Nikamuonea imani. Nilichokifanya mimi usiku nimeenda kama kawaida yangu. Nikaenda kuna vidude fulani hivi nikamwekea, ambapo vile vidude vinanyonya nini? Maji kiuchawi. Nikambandika. Kweli vile mpaka vimemnyonya na yale maji mimi nimeondoka nayo.
Kumbe
Yale maji mimi nimeondoka nayo. Nimeenda kuyacheki vizuri, ni vitu gani alivyoviweka Mama Franci, maji haya maji gani? Ha? Ndugu mtangazaji, ni aibu. Kumbe mama yangu mkwe walimweka maji ya maiti bwana kwenye yale madude. Wamemweka maji ya maiti aisee.
Ile maziwa ilivyokuwa mikubwa vile.
Ile mimaji ya maiti rafiki yangu wameoshana na maiti. Yaani se. Roho ina.
Kwanza imekuwaje wamweke maji ya maiti?
Yaani mimi sijui hata imekuwaje mpaka umweka maji ya maiti. Nikasema mimi haya maji nikiyatoa msiyaachi. Yaani hapa mpaka niende kuyafanyia kazi nigundue haya maji ni ya nini? Ni ya kawaida au maji gani? Wamechukua wamemwekea maji ya maiti ili mradi kumtia nuksi moja kwa moja. Umenielewa? Lengo lao maji ya maiti wamemwekea, maiti inatakiwa muda wote. Hapana, maiti ikishazikwa, yani mamangu alikuwa tayari ashazikwa. Mamangu alishazikwa. Ila mwenyewe hajijui.
Ndio maana nasema maziwa yalikuwa magumu sana kama tofali, mda mwingine mazito sana.
Alishazikwa ye mwenyewe hajijui, alikuwa kama fuvu tu pale. Mwenyewe anaongea nini lakini kimvuli chake kishaondoka, kimeshazikwa. Mimi nikaamua kumsaidia, lakini anaona mimi kama mjinga. Anasema, "Oh, yule mtoto ana bado uchawi uchawi." Oh, nafikiri bila uchawi ungepona hapa. Usingepona, ungeteseka sana na kwa maombi isingekubalika. Maombi, Mungu anakubali maombi ya mtu mwema.
Ina maana unaposema nakubali maombi ya mtu mwema, mama mkwe anawaraki?
Mimi naweza nikamshuku kwa jinsi mwenyewe anavyosema, mimi sijachukua mume wa mtu, sijachukua. Sijajua nafsi yake, nafsi ya mtu kichaka, ndugu mtangazaji. Siwezi jua nafsi yake kweli imefanya au la.
Kwa hiyo inawezekana alifanya.
Sijui nafsi ya mtu kichaka siwezi kuijua. Lakini mimi ndio maana nikaamua tu kufanya vile nimsaidie.
Okay, wewe uligunduaje kwamba yale maji ni maji ya maiti?
Sasa sisi ndo tunaologaga hawa wachawi, tunaamua kuchukua mtu tunamuua, tunaenda kumfanyia kazi yetu tunavyotaka sisi. Hasa nisijue kitu gani pale.
Ina maana sawa, kama kweli mama mkwe ni mtu wa imani, mtu wa kusali, inakuwaje wewe kama ukiingia kichawi unamuingilia?
Hana imani yoyote bwana, ni mnafiki. Hana imani yoyote mamangu, sio siri. Yule mama mkwe hana imani yoyote. Yeye anaishiria tu eni, sijui na nini, maombi tu ya hapa. Lakini hapa hamna kitu. Shamuona sana, hamna kitu hapa.
Umesikia bwana, yule mama mkwe inawezekana na njia zake anazuga tu ili watu wasijue.
Yote inawezekana. Yote inawezekana kwa sababu huwezi kujua nafsi ya mtu. Ndo narudia tena, nafsi ya mtu kichaka, sijajua amefanya nini au amepanga nini, sijajua. Lakini mimi nimemsaidia kama mama na uchungu wa mama, kwa sababu mimi najua thamani ya mama. Ndio maana nikamwambia bora nimfanyaje, nimsaidie. Kama yeye hajui thamani yangu basi imeisha.
Kuna siri gani katika maji ya maiti? Nini special kinakuwaga na maji ya maiti?
Yaani yale maji bwana, kwanza yale maji ukitaka kumuua mtu chapu unamuua, kwa sababu si unaoshea. Wakishaoshea si ndio wanamwagika kwenye nini wanaikaga huko chini kwenye beseni. Na vile visabuni vyao vya IU vile vinanukia, wanaviweka, wanamuogesha. Kwa hiyo yale maji yana umuhimu sana. Sikufichi, yale maji yana umuhimu sana.
Na kwani yale maji huwa yamwagwi baada ya kuwa mtu amemaliza kuosha?
Wanamwaga, lakini kuna wachawi wengine wanakuja wanaosha ni wachawi.
Ni wao wenyewe kumbe.
Mtu mwingine anaweza akawa mtu mwema, katika wale mwema, katika watu watatu wanne wanamuosha maiti, mmoja wawili wachawi. Hawataondoka bure, lazima yale maji lazima watachukua kwenda kufanya vitu vyao.
Watu wengine hawawezi wakashtuka kwamba waone mbona hao wanaondoka na maji.
Unashtukaje? Kwa mfano maiti inakatwa hadi kucha. Hata yani unaondoka na kucha, unaondoka na chochote unachokitaka na mtu akuone unachokifanya. Wataishiria tu yeye basi.
Okay, baada ya sasa kuwa umemsaidia mama mkwe, ni nini alicholeta cha alichoongea, labda kuna maneno gani anaongea?
Yeye naye mama anachongea. Anasema yani yule mtoto mchawi kweli yani. Amenisaidia, nilimtuma anisaidie sio na nini. Ha? Hivi jamani, wafadhilaka kumbe wapundaka saa nyingine fadhila zangu zimeniponza. Yani mama mkwe nishukuru tu kwa upande mwingine. Oh, nimesikia hata kama mchawi sijamwambia nisaidie mimi sio na nini. Haya mambo yanaendana kiuchawi kwa sababu huo ni uchawi. Lazima yaendane kiuchawi. Maombi haya umefanywa maombi mangapi? Mbona manyonyo hajatoka? Lakini mimi si ndo nimejitahidi nimekusaidia. Mimi kama mjinga, nimekusaidia tu mamangu, ila kama una shukrani basi. Najua unakuaga wewe naye unakuaga na roho hiyo. Unipendeki toka mwanzo, sema mimi shobo. Mimi na shobo. Nakushobokea sana wewe. Lakini wewe roho yako ishajikunja toka mwanzo.
Sasa kwa hivyo kama ukikasirika hivyo, si inawezekana mama France akapata nafasi tena
Kwa sababu dawa jeuri si moto. Yule mamangu sana analetea mimi ujeuri. Mama France amuashie moto. Afu tuone kama nitaliingilia mimi. Nitakuja kukuona na kukama, yani kukukejeli tu na kuangalia na kupandisha na kushusha na kukejeli tu. Basi imeisha. Sitoshirikiana na wewe kwa kitu chochote wala sitokusaidia kitu chochote.
kabisa.
Kabisa nakwambia.
Kilichokuuzi kikubwa mpaka unafikia hiyo hatua ni nini?
Kicho niuzi mimi zaidi. Mtu unamsaidia kwa nini asikupe shukrani? Aseme tu haya nashukuru bwana sio na nini, lakini yeye ananiponda. Kwani aniponde? Kwani aniponde? Oh, yule bado mchawi. Si uchawi wangu si ndio umekuwa faida kwako, si nimekuponyesha? Unaita complain za kazi gani? Shukuru bwana, niambie mama mkwe asante. Sio unaletea mambo ya kijinga kama hayo mama. Achana na hiyo roho. Kama zamani tushakorofishana, achana naye, mavi ya kale hayanuki. Tugange mapya.
Okay. Vipi labda hili hapa labda linatokana na kwamba mama amekuchukia sana wewe kwa kuwa na Juma, au kwa kuwa baada ya kusikia mambo yako ya kichawi ndio maana amekuchukia, anakuwa anaongea ongea hivyo?
Mama amechukia sikipindi kile yule mwanae aliwekwa mzukule, alijua ni mimi na mama yangu ndio tumefanya vitu kama vile. Kumbe aka mama Hasani tulifanya vitu kama vile. Kwa hiyo roho ile bado anaye ya kinyongo. Sasa mama, kwa maisha kama haya watu kibao wanakukosea. Ukisema wawekee vinyongo unakuwa maisha sio. Mungu mwenyewe tunamkosea vitu vingapi, lakini ukienda kutubu anakusamee. Unashindwa kunisamee mimi? Nisamee ili mambo yaende sawa. Mimi mbona sina kinyongo na wewe, kiroho safi na kuona kama mamangu mzazi tu, Mama Khadija.
Na vipi mlimshirikisha mamako Mama Khadija?
Mama Khadija mimi sijamwambia, ila nitaenda kumwambia. Kwa lawama hizi nadhani lazima nitamfikishia.
Kama wewe ulifanya kimya kimya kumsaidia mkweo na mama Khadija hajaridhia, unafikiri anaweza kafurahi hilo swala?
Hata furahi, ila hata ni hukumu. Ila ataniambia tu una kielele mwanangu, una kilanga, unamsaidia kwani kakuomba umsaidie. Matokeo yake ndo haya shobo. Dawa shobo ndo hiyo. Najua mama atanisema. Wala hata complain sana, ila atanisema tu.
Kusema kwa hicho ulichokifanya. Okay. Labda una neno gani la mwisho tunapoelekea mwishoni mwishoni?
Mimi ninachotaka kumwambia mama, shukuru Mungu umepona. Na kama utaki, mimi nimeshakusaidia. Utajua mwenyewe sasa. Na mama France akishakupa mzigo mwingine, nitakuja kukuona kwa kejeli, lakini sitokusaidia chochote. Utaomba wewe mpaka uombe tena kwa maombi yako, utopona.
Okay, ndivyo hivyo tunavyomaliza na Khadija. Kama tumeleta channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo uwe kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.